Yangu, naomba unisamehe. Sikujua hili kama lingeweza kufikia hapa.
Usiseme kitu Boni. Wewe ni rafiki yangu miaka yote. Nimekufanya kuwa sehemu ya maisha yangu na sehemu ya familia yangu. Lakini leo umenionyesha rangi zako halisi.
Yusuf,
Usiniite hata kwa jina langu. Rafiki gani anayetembea na mke wa rafiki yake? Hivi kweli Boni, nyumba yangu, kitanda changu, mke wangu. He. Nilifikiri wewe ni ndugu, mtu unayeweza kukutegemea hata katika giza kuu. Lakini kumbe wewe ni mwizi wa furaha yangu na mharibifu wa maisha yangu.
Yusufu ndugu yangu, naomba unisamehe sana.
Nisamehe. Unafahamu thamani ya uaminifu? Unadhani maneno yako yanaweza kufuta maumivu haya? Hili si kosa la kawaida Boni. Umeniua mimi nikiwa hai. Nenda. Toka hapa na uende. Hata hivyo, wewe sio rafiki yangu tena kwenye maisha yangu. Nenda tu Boni.
Na wewe unataka kusema nini tena? Unataka kulia zaidi? Au unataka kuanzisha mjadala wa huzuni usio na mwisho?
Nuru, kwa nini? Nilifanya nini mpaka unitende hivi? Ulikuwa kila kitu kwangu, mwanga wangu, matumaini yangu. Nilihisi maisha yalikuwa na maana nikiwa na wewe. Na sasa umenifanya niwe mtu usiyekuwa na maana.
Ha! Hayo mambo yako yamechosha Yusuf. Kila siku maneno haya haya. Naomba unyamaze. Nimechoka kukusikiliza ukilalama kama mtoto mdogo.
Unafahamu maumivu ya kusalitiwa na mtu uliyempenda kwa dhati? Umewahi kuyajua? Unaelewa nilivyojitahidi kuhakikisha unapata kile unachokitaka hata kama sikufanikiwa?
Naulizani nitaendelea kungoja mpaka ufanikiwe, si ndio? Wanaume wa aina yako wanaweza tu kutoa ahadi hewa ama matumaini hewa. Na mimi niliamua kutafuta furaha yangu mwenyewe kwa sababu niliona kila kitu kimekuwa ni juu yangu hapa. Wewe unaendelea kulalamika eti kisa umemkuta mwanaume mwingine kama wewe humu ndani. Ukweli ni huu Yusuf. Ukisusa wenzio wanakula. Na wala usije ukajiona kwamba wewe ni wa pekee. Na usihisi kabisa kwamba ilifumanizi huenda limenishtua. Ni vile tu sikutaka kukuvunjia heshima yako mbele yako.
Heshima yangu. Heshima yangu Nuru ivunje mara ngapi juu ya rafiki yangu? Ina maana kila mchukua mnakifanya chumbani juu ya kitanda nilichonunua mwenyewe, hiyo ndio heshima?
Yusuf, nimechoka mada zako zisizo msingi. Wewe si uliondoka na ukaahidi unaenda kuanza maisha yako mapya. Ulirudi kufanya nini? Kama huwezi kubeba mzigo wako wewe mwenyewe, basi baba wache wenzio waendelee. Naomba niache nikapumzike. Na hayo maumivu yako ya kukomae mwenyewe.
Blaza, hapa ndo mwisho wa gari. Sasa shuka hapa.
Sasa
Kuna mtu wa kupokea?
sitaji kupokelewa na mtu. Ila naomba nisaidie nikapeleka pale.
Basi.
Sasa hivi. Kama kiongozi. Samahani kaka.
Bila shaka.
Unamjua huyu dada? Anaitwa Nuru, ni mke wangu. Aliondoka miaka 5 iliyopita. Ila nimeelewa, ilibidi nimtafute mwenyewe.
Huyu si Nuru? Unasema unamtafuta Nuru.
Ndio.
Huyu Nuru si anaishi hapo mtaa wa pili?
Mungu wangu. Tafadhali, naomba nipeleke au nionyeshe hata njia tu, mimi nitaenda mwenyewe.
Kaka, unahitaji kupumzika. Hali yako si nzuri. Unahisi unaweza kufika?
Nimevumilia mengi sana zaidi ya hili. Naomba nipeleke. Nakuomba.
Sawa. Anaishi tu hapo nyuma. Tunaweza kwenda.
Asante.
Lakini utaweza kwenda?
Wewe ondoa shaka hilo. Ni wapi?
Tunapita hivi.
Hivi mbona nimekuwa mdhaifu hivi Mungu wangu? Niliwahi kusema nitatoa kila kitu nilichonacho kwa Nuru, lakini hata hivyo sijaweza kumtosheleza. Niliutoa muda wangu na nguvu zangu na moyo wangu wote kwake, lakini badala ya shukrani nalipwa kwa usaliti. Nimejitahidi kufanya kila niliwezalo. Nilimpenda, nilijinyima hata wakati maisha yalipokuwa magumu. Nilisimama kwa ajili yake. Na sasa rafiki yangu Boni, rafiki yangu wa damu niliyemtegemea, mtu niliyemwamini zaidi ya wengine wote, Amenigeuka. Nini kilichokosekana kwangu Mungu wangu? Nuru kuwa mvumilivu wa kunisubiri kipindi hiki nisichokuwa na kazi. Boni yeye hajaona heshima hata kidogo na mimi na kutambua kuwa huyu ni shemeji yake. Huu ni mzigo gani unanipa Mungu wangu? Je, mapenzi yangu kwa Nuru hayakutosha? Au nilizidi kumpenda hadi anadhani mimi ni mnyonge? Mungu wangu, nisaidie. Sina tena nguvu ya kusimama. Nimevunjika moyo. Sina hata rafiki wa kumwamini wala mke. Ninaomba nipe sababu ya kuendelea, kwa sababu sasa hivi natamani tu kupotea. Hapana, siwezi kushindwa hivi. Siwezi kuwaruhusu washinde kuniona nimekufa ndani. Kama waliamua kunisaliti, basi hiyo ni dhambi yao. Mimi bado nipo. Nitajenga maisha mapya. Mungu yuko na mimi. Hata kama dunia nzima ikinigeuka, sitasalimu amri.
Wewe bado uko hapo? Hujachoka tu maigizo yako? Maisha magumu. Yusufu, kama huwezi kujipigania wewe kama mwanaume, basi nakuomba usijaribu kabisa kutufanya sisi wengine tuishi kwenye huzuni yako kila siku.
Nuru, wewe umeshindwa kuwa sehemu ya maisha yangu, lakini sitashindwa kuwa sehemu ya maisha yangu mwenyewe. Hauwezi kunivunja tena.
Haya basi, jipe moyo. Na hivyo ndivyo wanawake tunapenda kusikia kutoka kwa wanaume kwamba hawatakata tamaa hata wapitishe kwenye moto. Hongera.
Sasa tushafika. Hapa ndipo anapoishi Nuru. Sasa unataka nikamgongee?
Hapana. Wewe nenda tu, nashukuru.
Ah, sawa bro.
Asante sana.
Ah, sawa.
Unataka nini Alois? Hivi bado unadhani kuna nafasi kati yangu mimi na wewe? Hebu acha ujinga. Yale yalikuwa maisha ya zamani. Sahau kabisa kuhusu maisha yangu mimi na wewe.
Nuru, mimi sihitaji chochote zaidi ya kukusikia tu. Sikutarajia haya. Lakini haya maneno yako unayozungumza ni zaidi ya kisu ambacho kinachoma moyoni mwangu. Nilikupenda na pia naendelea kukupenda.
Mapenzi? Mapenzi ya nini? Acha kujidanganya. Huna lolote la kunipa. Wewe ni dhaifu. Alois, hapa mjini hatuhitaji watu wa aina yako. Ondoka na usiwahi kunifikiria kunirudia tena.
Mimi nitaondoka. Nitaondoka.
Nuru, hivi unadhani haya ni sawa? Huyu ni binadamu kama mimi na wewe. Hata kama mimi nimeshakuwa mtu wa kawaida kwako, usiwadhihaki wengine.
Acha kunihubiria Yusufu. Huyu mtu ni ombaomba tu. Siwezi kuharibu maisha yangu kwa watu kama yeye. Na kama unajisi wewe ni baba huruma, basi mchukue Alois umsaidie. Mpe makazi, chakula, lakini si hapa kwangu.
Usijaribu kuniambia cha kufanya Nuru. Nimesikia kila kitu. Huyu wala sio ombaomba, anakujua vizuri. Wala hakuna kinachonishangaza. Wewe unanidharau kila siku. Sembuse huyu kaka mdhaifu. Hii tabia yako ya dharau na ukatili haifai kabisa.
Nuru, pole kwa kuharibia maisha. Nifikiri bado kuna nafasi ndani ya moyo wako. Sasa nimeelewa na kwenda zangu.
Heri ukafanya hivyo na usiwahi kurudi tena hapa. Hii sio sehemu yako na wala mimi si wako tena.
Subiri kidogo. Kaka, hauhitaji kwenda mahali bila msaada. Mimi nitakusaidia. Hata kama nitajitahidi mwenyewe. Kuna watu bado wanajali tu.
Basi fanya unachotaka Yusuf, lakini si hapa. Huyu mtu hawezi kuishi chini ya paa langu.
Usiondoke. Kaka, baki hapa hapa. Nitahakikisha unapata msaada. Hakuna haja ya kuondoka bila ya uhakika wapi unaelekea.
Ha! Endelea kujidanganya Yusuf. Huyu mtu ni mzigo sawa na wewe ulivyokuwa. Hakuna hata kazi unayoweza kufanya ya maana. Kumruhusu Alois abaki hapa ni sawa na kujiongezea tu mizigo mingine. Hutowahi kuamini kama mimi ndiye niliyekuwa na kuvumilia kuishi na wewe. Yusufu, bila pesa wala malengo, wewe na huyu mgeni wako wote ni mizigo mitupu.
Inauma sana. Sasa naelewa sasa. Lakini nashukuru sana kijana kama wewe mwenye moyo wa kipekee kwa kunipa matumaini.
Unajua wanasema pata pesa tuijue tabia yako halisi. Nuru amepata hela kidogo na angalia jinsi alivyo. Pesa si mbaya, lakini kuna watu wengine zinakuwa kama kioo cha nafsi zao. Tabia aliyoificha zamani sasa ndiyo hii unayoiona. Dunia hii ni ngumu, lakini bado kuna watu wa kweli. Tutapambana pamoja. Hapa utaondoka hadi nikuhakikishie una sehemu salama ya kuishi.
Hivi Yusufu, wewe una akili timamu kweli? Umeshindwa hata kujipigania mwenyewe. Sasa umeona ni bora uanze kuwapigania watu wengine. Hivi unajiona unaweza ukafaa kwa lolote? Wewe ni mzigo Yusufu, mzigo usio na faida. Na ulifikiri kwamba nitavumilia ya maisha milele, si ndio? Kama ni huruma unatafuta, peleka huko nje kwa watu wako. Wewe mwenyewe unastahili kuhurumiwa, halafu unajifanya unahurumia wengine.
Nuru, siwezi kukaa kimya wakati mtu mdhaifu kama Loisi anateseka. Anatakiwa kusaidiwa. Na si kwamba nimeacha kujitahidi, lakini kuna mipaka kwa yale naweza kufanya.
Mipaka gani? Huwezi hata kusimamia familia yako. Sasa unajifanya baba huruma kwa watu wengine. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Hakuna kitu unachoweza kufanya sahihi. Hakuna, Yusuf. Hivi ni lini utaacha kunitia aibu? Kama kweli wewe ni mwanaume, basi jiheshimu. Lakini najua hilo haliwezekani kwako. Wewe ni bure kabisa.
Nuru, hayo maneno yako unakwenda mbali mno. Sina mengi ya kusema, lakini tafadhali heshimu hisia za watu.
Heshima? Heshima kwa mtu kama wewe? Unaomba heshima wakati umeshindwa kujiheshimu mwenyewe? Nakwambia tena, wewe ni mzigo Yusufu, na sitavumilia kuishi na mtu aina yako milele. Umenipiga. Yaani umenipiga kweli. Mungu wangu. Yaani hizi nguvu unazozitumia, ingekuwa ndo unatafuta kazi na pesa, basi tungekuwa mabilionea humu ndani. Lakini wewe ni bure nusu wazimu. Sawa, subiri uone.
Alo.
Mama, njoo nione. Huyu mwanao amenipiga. Siwezi kudharaulika hivi maishani mwangu.
Yusufu, ni tabia gani kaianza hiyo kukupiga? Yuko hapo nyumbani?
Ndio yupo mama, njoo sasa hivi.
Basi mwanangu nyamaza. Nyamaza nakuja, sawa? Sawa mama. Nyamaza usilie, nakuja.
Tafadhali, sitaki hata kumuona tena.
Kabla sijakutana na wewe, kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa. Lakini baada ya sekunde ni masaa, alivyobadilika nkawa na shangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna konita.
Mnafiki mkubwa Royce wewe. Unajifanya leo ndo unajali. Hebu niambie, ulichelewa nini kunitafuta mpaka unanitafuta sasa? Hivi huwezi kumwacha mtu akaishi maisha yake kwa amani?
Nuru, tafadhali hebu jaribu kidogo hata kujali hali yangu nilionayo. Uliniacha hivi kweli? Tangu ondoke nimekuwa mdhaifu wa miaka sasa. Lakini hisia zangu kwako hazijawahi kubadilika hata siku moja. Nilijua tu nitakupata siku moja, hata baada ya miaka 5.
Miaka 5 Alois. Unaweza ukaja ukanirudia tu ukanitumia kama kitu chako cha bure. Hebu niambie, unawezaje kuwa na hisia na mtu mliopotezana miaka hiyo yote? Sikiliza vizuri. Mimi sikufichi na nisiwe muongo. Mapenzi yetu niliazika na kufukia kaburi lake kabisa, na ahadi zote tulizowahi kuwekeana zilipotelea pale pale. Na usidhani kwamba eti kwa sababu tulioana basi nitaendelea kuteseka kwenye gereza hili la ahadi. Hapana Alois, sipo kwenye kifungo hicho tena.
Nuru, naomba nisikilize. Sikujua kama ningekupata katika hali kama hii. Najua nimekosea, Lakini moyo wangu bado upo kwako. Tafadhali usinikatae.
Wewe sio aina ya wanaume ambaye ninaweza kuwa naye. Na hata ukiwa na huruma zako siwezi tena. Na hebu nikwambie ukweli, yule kijana aliyekupokea si rafiki, ni mwanaume ninaishi naye sasa.
Nuru, hivi ndio unavyoniona sasa? Hivi ni kweli hakuna nafasi hata ndogo kwangu?
Wewe unafikiri mimi nina muda wa kuwekeza kwa mtu kama wewe? Hebu achana na ndoto zako hizo Alois. Acha kujidanganya. Yule mwanaume aliyekupokea ndio mwanaume wangu wa sasa, na ikibidi hata milele. Na usifikiri ni fahari kupokelewa na kijana huyo. Yule ni mume mwenzio. Miaka 5 nipo tu na kusubiri wewe. Kwa umalaika gani nilionao? Au unataka nisomee usista? Unajua Alois, unashangaza sana. Nyie ndo aina ya wale wanaume wanaofulia kijijini na kukimbilia mjini kuja kusaidiwa na wanawake kama mimi. Hebu niambie, una akili timamu kweli wewe? Huku mjini maisha ni tofauti na huko kijijini. Hapa kila kitu ni cha kununua. Maji, hewa na hata usingizi. Si kama huko mnakolima wenyewe na kula bure. Ulifikiria nini kuja hapa bila pesa? Wewe mwenyewe unajua, huna pesa, huna maisha, ni sawa na bure. Alafu unaona fahari gani kuja na huruma zako hapa afu ukiwa dhaifu? Umekuja baada ya kuchoka, miaka 5 umepotea, umekuja kunitafuta ukiwa dhaifu, tena ukiwa hovyo kabisa. Hivi naonekana kama mtu akubeba mizigo eh? Mwanamke wa mjini kama mimi, na kuhakikishia Alois, hapa upawezi. Na acha kabisa kufikiria kwamba kila mtu atakuhurumia. Kama ni msaada, mimi sio mama yako. Tafuta njia zako, ondoka hapa na ukatafute maisha yako mwenyewe.
Yeah. Sasa hivi najonea mapenzi mubashara yenye vina saba, wenye wivu wanaumia, wanakesha piga la mlikutwa kwenye ibada. Mwenzenu nabembelezwa, naulizwa nianze kula au nile ndo nitakula, onana na tena nimeshawezwa, nimesaulishwa pombe, nimesaulishwa kuvuta masigara. Baby, baby umenibadilisha turu tuturu tuturu tu. Baby, yeah.
Tumetembea sana siku ya leo.
Maajabu ya mahaba.
Kwa tumezunguka sana. Unajua nini Nuru? Unajua mimi nakupenda sana. Nuru, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Japo sina kitu, mimi ni maskini, lakini kwenye moyo wangu umejaa wewe tu.
Nakupenda pia Alois. Haijalishi tuna kitu au hatuna kitu, mimi moyo wangu uko juu yako. Na hii yani kama ni ahadi nakupa. Nakupenda sana.
Kweli?
Ndio.
Basi mimi nafurahi sana kusikia maneno yako mazuri, tena yenye kuvutia. Lakini mimi kuna kitu nataka nikifanye.
Kitu gani?
Nisubiri kama dakika moja.
Ukiniomba tafadhali, baby wairudi nyumbani, maana dunia imebadilika. Nakosa unaomba samahani, nikirudi sina amani. Haunigombeziani, unanibembeleza, unafanya mchakato tunapika. Nikana hisi labda unaniigizia, lengo lako mimi niweze tumbukia kwenye mapenzi, kisha uje chenjigia na uniache nalia. Sasa hivi najonea mapenzi mubashara yenye vina saba, wenye wivu wanaumia,
Vipi? Imependeza?
Sana kumependeza.
wanakesha piga la mikuta kwenye ibada.
Nuru,
Mwenzenu nabembelezwa, naulizwa nianze kula, onana na nimeshawezwa, nimesaulishwa pombe, nimesaulishwa kuvuta masigara.
huu ndio moyo wangu ulivyo. Hakika jina lako ipo ndani ya moyo wangu. Na mimi naamini moyo wako umechukua jina langu. Kwa hiyo
Baby,
mimi nakupenda, naomba tupendane hadi mwisho wa uhai wetu.
Nakuahidi nitakuwa nawe daima, Sitakuacha popote, na popote utakapokuwa nami nitakuwa hapo hapo milele. Nakupenda sana Alois.
Kweli.
Ndio.
Nashukuru sana kusikia maneno yako matamu. Tena ni maneno ambayo yananivutia hata mimi. Kikweli nikipita maeneo kama haya nitakuwa nakumbuka sana maneno yako. Sababu hii ni ahadi. Na mimi nitakupenda hadi mwisho wa uhai wetu.
Asante, naye nimekupokea. Nakupenda sana Alois.
Na mimi nakupenda pia.
Asante.
Kikweli ni mzuri sana. Siamini kama utakuja kuniacha. Nitakuwa nawe miaka yote.
Asante. Asante.
Asante pia. Sasa tunapita hivi, tunapita hivi.
Habari yako?
Salama.
Mwanangu Yusuf, kilio nilichokisikia kwenye simu kimenishtua sana. Nilikuwa najiandaa ili niende hospitali, lakini roho yangu ilisita. Nikaona bora nije nisikilize kuna nini. Vipi mwanangu Yusuf?
Karibu sana mama.
Haya, niambie. Shida ni nini? Mbona kila kitu kimejaa huzuni?
Mama, Yusufu amebadilika. Ananipiga kama sio mwanadamu, kama ngoma au punching bag la mazoezi. Kila siku ni kelele na hasira. Anaamini kuwa mwanaume ni lazima awe mkali na anipige ili kudhihirisha wanaume wake.
Mwanangu, aliyokufundisha ni nani kwamba mwanamke anapigwa? Wewe uko sawa kweli? Unajua maana ya ndoa ni nini?
Mama, naomba radhi. Sikuwa sawa.
Nisikilize. Usiniombe radhi mimi. Mwangukie mkeo umuombe radhi.
Mama, siwezi kufanya hivyo.
Mwanamke huyu ameacha kila kitu akaamua kuwa na wewe. Hivi ndivyo ninavyomlipa?
Mama, siwezi kumuomba Nuru radhi katika kosa ambalo sijalifanya.
Kama hutofanya hivyo, nitakupa laana na nitakula kiapo mbele ya Mungu.
Nisamehe Nuru. Tafadhali nisamehe.
Mama, mwambie Nuru akwambie ukweli. Leo asubuhi alikuwa na nani chumbani kwetu?
Nuru, hili ni kweli? Ulikuwa na nani chumbani?
Ndio mama, nilikuwa na mwanaume.
Kabla sijakutana na wewe, kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa. Lakini baada ya sekunde ni masaa, alivyobadilika nkawa na shangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna komita. Yeah. Nikanawaza ntamweleza vipi sasa, akili yake tayari ishapigwa msasa, maneno yangu hayawezi kumkamata, yanaingia huku yanatokea kule. Yeah. Najipa imani sijakosea kumpata, japo kutuchuma ndo kimeshapata. Maskini ya Mungu jeuli yangu naifyata, licha ya kumthamini sawa na kazi bure. Nikaamua kuwa mwenyewe, ghafla nikakuona wewe ambaye ndo fungu lenyewe, wasiwasi ukanijaa.